Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia.
Vigelegele na shangwe. Inua, inua. Inua, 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 inua. Inua, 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 inua. Haya, cheza Yesu, cheza, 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 cheza.
Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Kitabu cha Danieli 3 hapo kuanzia 16 mpaka 18, na Mungu atawabariki sana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kumwamini Mungu, believing God.
Amen.
Kumwamini Mungu irrespective of every situation. We want people who will believe God, and extraordinary things will happen unto their lives.
Yes. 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 Amen. Amen.
Let us have our reading. Maandiko inasema, NIV version. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand. But even if he does not, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Amen.
Amen.
Kumwamini Mungu. Nataka kuongea juu ya wale ambao watasimama kumwamini Mwenyezi Maandiko inatuambia kwamba kulikuwa na vijana watatu waliomwamini Mungu liwe liwalo, hata kama walikuwa umatekani Babeli, walisema wao Babeli ndio wako umatekani, lakini bado wanaamini Mungu wao, Mungu wa Israeli, Mungu aliyewatoa Misri, huyo ndio Mungu wanaabudu.
Mungu. Yes. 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 Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na maandiko inatuambia kwamba ilifika majira mengine Nebukadneza aliweka sanamu kule Dura, akatengeneza sanamu kubwa, akataka watu waabudu lile sanamu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na maandiko inasema akaleta watu wa serikali, akaleta watu walio na utajiriba mbalimbali, wasomi, wale waliokuwa waganga na wachawi, wote akawaleta Dura.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kasema sasa nataka kuanzia leo hii sanamu ambayo nimegharimika kutengeneza, sisi sote kama nchi nzima ya Babeli tuweze kuiabudu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Miongoni mwao kulikuwa na Waisraeli, watu waliotoka Misri na waliokuwa wamesaidiwa na Mungu kutoka kwa kishindo kikubwa, na Mungu akatengeneza njia pasipo na njia, na Mungu akatembea na wao jangwani miaka 40.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Kubwa. Yes. Yes. Yes.
Mungu akawalisha jangwani, Mungu akawanywesha jangwani, wakawa wamenyakua nchi isiyo zao, nchi ya Wajebusi, nchi ya Wakanani, nchi ya Wahiti, nchi ya Wahivi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Huyo Mungu aliyekuwa na wao, kuna watu walijengeka imani, wakaamini Mungu huyo, na miongoni wa hao ni Shadraki, Meshaki na Abednego.
Yes. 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 Yes.
Natumaini hata wewe unayenitazama, kuanzia leo utamtambua Mungu na utamwamini yeye kwa mambo mazito yanayoshinda fahamu za kibinadamu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanatolewa kule Misri.
Yes. Yes. Yes.
In fact, Mungu alikuwa anawafundisha venye watakavyomwamini, maana walikuwa ni watu wamekuwa kule Misri wakiwa wanajua miungu, na walikaa eneo ya miungu miaka yote, waliabudu miungu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
In fact, walikuwa wanatengeneza miungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na wakati Mungu aliwatoa katika uwezo wake kupitia Musa, akatembea na wao kule jangwani, na majira walipotembea, wakati mwingine Mungu aliweka wakose Walipokosa maji, Mungu aliwasaidia wakapokea maji.
Ndio. Ndio. Yes. Na wao Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sio kwamba Mungu angewaufanya waone maji, lakini Mungu aliwaweka wakose ndio awapatie, ndio wajue kumwamini kwamba hata mahali pagumu panaonekana pawezekani, anaweza weka uwezo.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Alikuwa anawajenga imani.
Ndio.
Sasa wakakunywa maji, ikafika wakati mwingine wakakosa chakula.
Yes. Yes. Ndio.
In fact, Mungu hakuwaletea chakula wanajua.
Yes.
Mungu akatengeneza chakula ambacho hawakifahamu ili kuwanyenyekesha wajue kwamba Mungu aliye mbinguni, aliyewatoa utumwani, ako na uwezo, ijapokuwa wako wengi, wa kuwalisha wote chakula kila siku mpaka wafike kule Mungu anataka wafike.
Yes. Yes. Ndio. Aliye mbinguni, aliyetoa utumwani, ana uwezo. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Safari ilikuwa bado.
Bado.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu kama Joshua mwana wa Nuni, mtu ambaye alikuwa, japokuwa alikuwa sasa yeye ni yatima, alikuwa anakaa ndani ya hema.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Mungu alikuwa anashuka kwa hema ya makutano kwa wingu la utukufu, na Musa anaingia ndani ya hema ya makutano, Joshua alikuwa anakaa pale.
Ndio. La utukufu. Ndio.
Mungu alikuwa anaongea na Musa live live, kinagaubaga, in the hearing of Joshua.
Musa. Kweli. Yes.
Na sasa Joshua akajengeka kumwamini Mungu.
Ndio.
So hata wakati walikuwa wameenda kupigana na Waamaleki, Musa akamwambia, nitakwea juu ya mlima niinue fimbo niliyotoka nayo Midiani juu, fimbo ya uongozi, fimbo isiyo ya kawaida, fimbo ambayo ilibadilika ikawa nyoka.
Ndio. Juu. Fimbo. Yes. Ya uongozi. Sio kawaida. Yes.
Mungu akaweka nguvu zake ndani ya fimbo, akiinua juu.
Fimbo. Juu.
Alikuwa anajua Mungu atatembea kwa ulingo wa vita na aweze kuweka Waamaleki chini.
Natembea. Yes. Chini.
Na maandiko inasema wakati fimbo la Musa lilikuwa juu, imani ikajengeka, maana walikuwa wanashinda Waamaleki.
Inasema Musa juu. Yeah. Ndio.
Haleluya, sema amen.
Hallelujah. Amen.
In fact, hata Joshua alikuwa anapigana, pengine akiangalia kama fimbo iko juu, ikiwa juu, hata akiona mtu kijitu kama yule Goliathi anamuendea, maana anajua fimbo iko juu, amejengeka imani.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Iko juu.
Nasema leo hii, wale wataamini Mungu, wale wataamini Mungu, mambo makubwa lazima itatendeka juu ya maisha yao katika,
Leo hii. Ndio. Yes. Makubwa. Lazima. Yes. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
sema amen.
Amen.
Joshua akakuwa anajengeka imani kumwamini Mungu, hata wakati sasa aliwachiwa hatamu ya uongozi.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema Mungu akaambia Joshua, mtumishi wangu Musa amelala, sasa nataka you take the mantle, nataka uchukue uongozi, uongoze hao Waisraeli.
Ni kweli. Amelala. Yes. Uongozi. Ndio.
Jordani imevunja kingo mbele yenu, lakini nataka uambie Waisraeli kwamba wanavuka.
Ndio. Waisraeli wanavuka.
Sema amen.
Amen.
Ni imani lazima wangeweka, maana kwa mwanadamu na fikra zake na macho yake ikiangalia Jordani, hakuna uwezekano venye wanaweza vuka, lakini wakiamini Mungu wanajua hakuna kitu kinachokishinda Mungu, na wajui venye itaendelea.
Imani. Mwanadamu. Yeah. Yordani. Hakuna. Wanaweza vuka. Mungu. Hakuna. Yeah.
Kenye wameshikilia ni kwamba wanavuka.
Shikilia. Wanavuka.
Sema amen.
Amen.
Joshua Wana imani kwamba anayeongea na yeye ako na uwezo wa kuwaweka wavuke, maana aliwaonyesha ushindani na Waamaleki wakati wa Musa, wakati walikuwa wanapigana vita, Joshua akiongoza kikosi cha Israeli na wakashinda Waamaleki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Because. Yes.
Na hata wakati walikuwa bahari Shamu, Mungu mwenyewe aliwawezesha kuvuka bahari ya Shamu, na wakavuka kwa kishindo, na adui wakamalizwa na bahari ya Shamu.
Kwa. Ndio. Yes. Yes.
Na sasa Joshua alikuwa anajua kwamba Mungu ako na uwezo wa kuwaweka washinde, na wakati alipatiwa tamu ya uongozi hakusita kamwe, alisema tunavuka, maana ameamini Mungu.
Ana uwezo. Washinda. Hakusita. Tunavuka. Yes.
Mpendwa, leo hii kuamini Mungu sio kwa sababu ya yale unaweza.
Leo hii. Yes.
Unaamini Mungu kwa yale mambo hauyawezi, yale hata wanadamu wenyewe hawawezi.
Yes.
Na hapo ndio ukimwamini Mungu, yeye anashuka na anafanya makubwa.
Hawezi. Mungu anashuka makubwa.
Ndio baada ya hiyo ijulikane bayana kwamba ako na uwezo na ni yeye amekusaidia.
Ndio. Julikane. Ako na uwezo. Woo!
Believing God, kumwamini Mungu.
Yes. Ndio.
Wakaamini Mungu watavuka, na wakapatiwa strategy na wakavuka mto wa Yordani, maana walikuwa wanaamini Mungu.
Ndio. Yes. Wakavuka.
Mpendwa, leo hii hilo kitu ambalo li mbele yako, hiyo mlima iko mbele yako, itaondoka ukiamini Mungu.
Leo hii. Yes. Mbele yako. Yes.
Kumwamini Mungu, sema amen.
Mwamini Yesu. Amen.
Unaona hata wewe mwenyewe hii mambo iwezekani, lakini unajua uliye na yeye ako na uwezo wa kuiweka iwezekane.
Yes. Ako na uwezo.
Sema amen.
Amen.
Hauna shauku na yeye. Wengi tunashindwa maana tunaweka shauku.
Yes.
Inafika level fulani unasema ndio alifanya lile, akafanya hili na lile na lile, lakini raundi hii 9 sioni nikitoboa.
Ndio. Kweli. Yes.
Hapo ndio unatuma unavunjika imani, na ukikosa kumwamini Mungu, Mungu hawezi pata nafasi kama wewe hujampatia nafasi.
Kweli. Yes. Hawezi. Ndio.
Yeye anataka tumuamini kabisa kwa mambo yote, apate nafasi ya tende.
Muamini. Yote.
Na ndio maana sasa wakati wana wa Israeli walishikwa umatekani Babeli, Nebukadneza aliwapeleka utumwani kule Babeli, wakaingia utumwa round 2.
Yes. Sasa. Ndio. Yes. Utumwani. Babeli. Ndio.
Mungu aliwatoa utumwa Misri, wameingia utumwa ingine.
Misri. Yes.
Katika hiyo utumwa wakapata ni kama Misri tu, watu wanaabudu miungu, na mfalme akatengeneza miungu kwa sanamu kule Dura iliyokuwa kubwa zaidi, inaweza onwa kwa umbali, maana ilikuwa na urefu ya fiti 90 na upana wa fiti 3.
Utumwa. Tu. Miungu. Yes. Dura. Zaidi. Bali. Yes.
Ni kweli ilikuwa kubwa, na akasanya nchi mzima, wasomi na watu wa madaraka na mamlaka mbalimbali, wakaenda kuifanyia launching ya kuabudiwa.
Kubwa. Zima. Yes. Yes.
Yaani ni Mungu anafanyiwa launching ya kuabudiwa,
Ndio.
miungu ya mikono ya mwanadamu.
Ndio.
Sasa watu wote wakaenda, mpaka Wayahudi waliotoka umatekani Israeli, kina Meshaki, akina Shadraki, akina Abednego, wakaenda kule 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 Dura.
Yes. Amen. Kule.
Na walipoenda, mfalme akasema, sasa mukisikia sauti za miziki ya zumari, zeze, wandede, gitaa na takataka yote, muiname muliabudu ili sanamu, maana ndilo liko na uwezo.
Ndio. Yes. Sauti. Yes. Yote. Mwiname. Sanamu. Na uwezo.
Wasomi, watu wenye utajiriba mkubwa, watu walio na cheo mbalimbali, cheo vya hali ya juu, wote walisikia sauti ya mfalme, wao wakanyamaza, wao hawakuinama, walisimama wakasema wainami.
Kweli. Kweli. Juu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Na wakati walisalia hawajainama, maandiko inasema kwamba waliporipotiwa, Nebukadneza alikasirika.
Hallelujah. Yes. Nasema. Yes. Kasirika.
Alikasirika, aliwaka hasira ile hujawahi ona. Hasira ya kusikia anaweza kula mtu na meno. Haleluya. Na akasema ni akina nani hao?
Hallelujah.
Kaambiwa ni Wayahudi wengine hapa watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Watu umeweka kwa utendakazi wa ufalme wako, hawakuheshimu wala kukuamini. Na sasa mali pale wakaikuwa summoned, wakaitwa, kaenda mbele.
Yes.
Kaenda mbele ya mfalme. Wakaulizwa na mfalme, ni kweli venye ninasikia ama ninaota kwamba nyinyi mumekataa kuinamia sanamu yangu? They were so much composed. They were so much composed.
Yes.
Yani walikuwa wako na ustarehe, hawatisiki, hawatingiziki.
Tingiziki.
Very much composed.
Yes.
Wakaambia mfalme, there is no problem.
Yes. No problem.
Ni kweli hatujainamia hii kitu.
Ndio.
Hii ni kitu haina uhai. Hii ni kitu wewe umetengeneza.
Haina uhai.
Hii haiwezi kuwa Mungu.
Haiwezi.
Haiwezi pasua bahari ya Shamu.
Haiwezi.
Haiwezi tulisha mana.
Haiwezi.
Haiwezi tupatia nchi za wenyewe.
Haiwezi.
Hii ni kitu tu, hakina uhai.
Tu. Haina uhai.
Usipoitoa hapo itanyeshewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ijaandikwa ni maneno kama hayo waliyanena. Sema amen.
Amen.
Yaani ya kuonyesha kile kikitu kia huyu mtu hakina uwezo, maana wako na yule ako na uwezo.
Ndio. Hakina uwezo. Ndio.
Wakaambia mfalme bayana, mfalme, katika hii kesi, katika hii hali, tunataka ujue kwamba sisi tukiwa watu wa Wayahudi hatuwezi inamia hii.
Mfalme. Ndio. Yes. Kwamba. Ndio. Hatuwezi.
Tunataka ujue bayana, Mungu yule ambao tunatumikia, wanauza sera ya Mungu wao.
Yes. Yes. Yes.
Nataka kuongea na watu watauza sera ya Mungu wake.
Ndio.
Utasema Mungu yule ninatumikia, yule Mungu ninaitanga, najua kuna uwezo wa kusukuma hii mlima, niweze kufunguliwa njia, niweze kumuona zaidi.
Natumikia. Naitana. Anauna. Njia. Zaidi.
Hiyo hali inakusumbua, huyo Mungu ako na uwezo wa kuitatua bila shida yoyote.
Yes. Anauweza. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakaambiwa mfalme, Mungu yule tunatumikia ako na uwezo wa kututoa kwa mikono yako,
Ndio. Yes. Yes. Yako.
lakini hata kama atatutoa, maana tunajua kuna uwezo.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha tutupwe kwa hiyo tanuru la moto, iandikwe tulikufa kwa sababu yake, lakini tunataka ujue bayana, hatutainamia miungu yako.
Yes. Yes. Bayana.
Walikuwa wanamwamini Mungu. Sema amen.
Amen.
Hawajui venye itaendelea, wameweka maisha yao hatarini.
Yes.
Wanamwamini Mungu na wameweka mambo mawili, ndio kusiwe na hofu, kusiwe na utashwishi lolote.
Yes. Lolote.
Wakasema Mungu anaweza wasaidia, na hata asipowasaidia wacha wafe, iandikwe walikufa kwa sababu ya Mungu.
Yes. Iandikwe ya Mungu.
Naongea na mpendwa yule atasema, mimi nitafuata Mungu, mimi nitaamini Mungu, liwe liwalo, kama atakuja kunisaidia, wacha nife, iandikwe nilimtumikia mpaka kifo, na mimi sikumuacha, na akakubali nife.
Yes. Mungu. Tamwamini. Liwe liwalo. Yes. Iandikwe. Kifo. Yes. Yes.
Mtu kama yule ndio Mungu anatazama, anaangalia ako wapi.
Yule. Tazama. Yes.
Mtu amesongwa na magonjwa, mtu amesongwa na hali fulani, imemsonga kwenye ukuta, hakuna mtu anaweza msaidia.
Yes. Fulani. Ndio. Hakuna.
Shetani ameinuka, anamwambia niinamie nikusaidie.
Ameinuka. Eh.
Kuna watu wamewekwa wanaona pengine kwenda brotherhood kuna suluhisho.
Yes. What?
Wacha nikuambie, our God is more than brotherhood,
Yeah. Hallelujah.
more than them, more powerful, omnipotent,
More than them. More powerful. Omnipotent.
omniscient.
Omniscient.
Hallelujah.
Amen.
Omnipresent.
Omnipresent.
Hallelujah.
Yes.
Ako kote, ako na nguvu, ako na uwezo.
Kote. Nguvu. Uwezo.
Hallelujah.
Amen.
Meshaki, Shadraki na Abednego walijua hii, walijua Mungu wao ako na uwezo.
Na hata asipowasaidia bado ako na uwezo.
Ana uwezo.
Haleluya. Yeye anaweza kubali wakufe kwa sababu yake, uwezo wake bado unaonekana.
Hallelujah. Yes.
Wakasema vile. Sasa Nebukadneza akakasirika, akaweka tanuri la moto, iongezwe moto makali yake mara 7.
Yes. Mara saba.
Sema amen.
Amen.
Mara 7 namba ya Jehova.
Yes.
Ndiye amesema iwekwe. Si ni Jehova ameingia.
Ndio.
Sibuor Makayuda ameingia kwa tanuri la moto, namba yake imeingia.
Yes. Yes.
Sasa ikawekwa namba 7.
Ndio.
Watu wenye misuli wakawafunga, wakawarusha kwenye moto.
Misuli. Yes. Mwana
Makali ya moto ikachoma wale watu wakakufa. Akina Meshaki wakaland in the fire.
Yes.
Na walipokuwa wanafanya landing in the fire, God never spoke to them.
Yes.
Neither did he speak to any prophet among them. Lakini aliingia mwenyewe kwenye tanuri la moto.
Yes.
Aliona level ya hawa kuniamini, itabidi niingie niwasaidie.
Yes.
Akaingia, akamaliza makali ya moto ya Nebukadneza, akaweka moto ya mbinguni.
Akaingia. Yes. Mbinguni.
Wale vijana wakatembea ndani ya moto ya mbinguni wakishangilia, wakiwa na Yesu mahali pale.
Wakatembea. Yes. Yes. Yes.
Mwana wa Mungu aliingia, kasema ninaingia in your situation, maana umenikubali kuniamini kwa hali ngumu.
Mwana wa Mungu. Yes. Alikubali. Yes.
Nasema mpendwa, wewe wakati utaamini Mungu kwa hali ngumu ambayo can cause your life, najua sasa hapo ndio Mungu atashuka na abadilishe mambo.
Wewe. Yes. Yes. Hapo. Atashuka. Mambo. Mambo.
Mambo.
Yes.
Abadilishe mambo.
Mambo.
Abadilishe mambo.
Yes.
Alibadilisha moto ukawa sio moto wa kawaida.
Yes. Ndio.
Watu wanaona moto ya Nebukadneza, lakini moto wa Jehova inawaka ndani hawa.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema hawakunuka moshi wala hawakuungua.
Fungua.
Ile mikanda waliofungwa nayo yote ilikatika, wakawa huru.
Ndio. Ikatika. Huru.
May God make you free today.
Today.
Bwana akuweke huru leo kwa sababu ya wewe kumwamini.
Leo. Kumwamini.
Nasema leo hii maisha yako Bwana ibadili, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe.
Leo hii. Maisha yako anaibadili. Huru. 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 Huru.
Kama ni uponyaji upokee, kama ni kufunguliwa ufunguliwe, uwekwe huru.
Upokee. Ufunguliwe. Uwekwe huru.
Yesu aingie kati, maana unaamini Mungu.
Yes. Yes.
God bless you.
Amen.
Akutembelee wakati huu, maana yeye ni mwaminifu.
Ndio. Ni muaminifu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakabidhi Bwana mabwana Baba watoto wako mikononi mwako dakika hii ya sasa.
Yes. Ndio. Yes, Lord. Yes, sasa.
Naomba ukaachilie nguvu zako juu ya maisha yao, uachilie uwezo wako juu ya maisha yao, uachilie ukuu wako juu ya maisha yao, maana wanakuamini.
Achilia. Yo. Uachilie. Yo. Achilia. Yes. Wakuamini.
Yule anakuamini kwa uponyaji, na apokee uponyaji sasa.
Yes. I receive.
Haijalishi ni juu ya ugonjwa gani, magonjwa yote kwako Baba uko na uwezo wa kuyaponya.
Yes. Yes. Yes.
Uachilie uponyaji juu ya huyo mtu, apone kwa uwezo wako.
Achilia. Yes.
Yule anahitaji kazi apokee, anahitaji amani apokee, anahitaji kubadilishiwa maisha abadilishiwe.
Yes. Apokee. Yes.
Wale wamefungwa wafunguliwe, hata wale wamefungwa gerezani bila hatia watetee wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Abadilishiwe. Wafunguliwe. Yes. Wafunguliwe. Kwa jina la Yesu.
Neema yako iwe juu ya wanao katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Uko pale hujaokoka, unataka kumpokea Kristo ndio uweze kumwamini yeye. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, samehe dhambi nioshe
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Basi tafuta kanisa na utabarikiwa katika jina la Yesu. Na sasa tutoe matoleo zetu, taka tutoe sadaka zetu, na Mungu atatubariki sana. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 and God will bless you. Inua matoleo yako juu, inua simu yako ya rununu juu, tuiombee na Mungu atakutenda mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako.
Yes.
Taka kuomba na mtu ambaye anaamini Mungu, Mungu amtembelee, abadilishe maisha yake in the name of Jesus.
Tuamini tu pamoja, inua mikono yako juu. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na watendee makubwa katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu branch. Tuko mji wa Kisumu town. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka Kawo Stage. Kawo Stage is along Kondele Kibos Road. Na mahali pale ukifika Kawo Stage, mbele yako hatua kidogo kuna Migosi Police Station. Nyuma ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Basi mahali pale tunapatikana Tuesday, tunapatikana Wednesday na Sunday. Tuesday and Wednesday tuko kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda katika kutafuta riziki yao ya kila siku. Jumapili pia tuko na ibada tu moja maalum, ibada ambayo inaanza mwendo wa saa 1 mpaka dhuhuri. Kuja katika hizo ibada na Mungu atakubariki sana. Tuko pia kwenye mitandao za kijamii, tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu, tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Mchungaji Lois Ken ako YouTube, ako TikTok, ako Facebook, ako Instagram kama Lois Ken. Yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto. Na ukimhitaji mfikie through 0798204814 and God will bless you. Hadi wiki ijayo, God bless you. Shalom, shalom.